Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa Mufti na mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wetu na mzee wetu Sheikh Hamid Jongo, imamu wa msikiti wa Manyema. Naomba pia nitambue uwepo wa wazee wangu, baba zangu, mashekh na wanazuoni, na kwa kusema kweli ni wengi, na sisi watu wa itifaki za kisiasa tuna maneno yetu ya itifaki imezingatiwa. Naomba pia nitambue uwepo wa walimu, maimamu na wanafunzi wenzangu mbalimbali, mama zangu waliopo hapa. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Comrade Edward Mpogolo ambaye amemwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wako hapa pia, nimesikia majina ya waheshimiwa wabunge waliopo hapa wote, naomba niwatambue. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya itifaki hiyo, niwasalimu wahudhuriaji wote katika kongamano hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nimepewa nafasi ya kusalimia, na hadhara hii ina mwenyewe ambaye ni mgeni rasmi. Ndio maana hata katika itifaki zangu za kusema nimesema kwa ujumla jumla ili nimpe nafasi mgeni rasmi yeye awatambue zaidi wote waliohudhuria. Katika jambo hili la kusalimia na kwa muktadha wa hili kongamano, nitumie fursa hii kuwapongeza sana waandaaji, taasisi ya Assalam Islamic Foundation inayoongozwa na kaka yangu Sheikh Muharami Mziwanda. Lakini nimefahamishwa ya kwamba Assalamu wameshirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Temeke lenye mwenyekiti wake kakaangu Sheikh Ali Mtulia na Sheikh wa wilaya mzee wangu Sheikh Zairai. Hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika leo hapa. Ni kazi kama ilivyokwisha kusemwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Sheikh Walid alitamka, ni jambo la kuigwa na la kupigiwa mfano, na alikuja kuyarejea maneno imamu wetu wa msikiti wa Maamur Sheikh Isa Othman. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba jambo hili ni jambo jema na ni jambo linapaswa kuigwa. Na mimi nimepata nafasi kwa kiasi changu kusikiliza mada zilizozungumzwa hapa, ikiwa ni pamoja na ile ya ubunifu na nyingine zenye kuhitaji watu kuchangamka na nyakati hizi tulizo nazo na kutumia fursa mbalimbali. Na nimefurahi sana kwa kuwa waliosema ni wanazuoni wote waliotoa mada na waliochangia. Kuanzia msemaji wa mwanzo sikumkuta, lakini nimesikia kwamba alisema baba yangu Sheikh Twaha Bane, na baadaye nimemkuta kakaangu Sheikh Walid na wachangiaji kaka zangu wakina Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Singa na wengine wote waliosema. Maneno yaliyozungumzwa yanahitaji mazingatio makubwa. Mimi nimefurahi zaidi pale nilipoona yanasema maneno ya watu kuto kulalamika. Dunia imejaa fursa za kila namna, biashara ndogo ndogo na biashara za kati na biashara kubwa kubwa. Wenye kuchangamkia shughuli mbalimbali za uzalishaji mali wakafanya na biashara, mambo yao yanawanyookea. Wako watu wanatoka maeneo mbalimbali ya pande moja ya nchi na kwenda mahala kwingine, hawana ndugu wala hawana jamaa. Anaanza yeye, na sio ajabu ameshika kikapu namna hii cha kuuza pipi, na baada ya muda na yeye anakwenda kuwa ni mfanyabiashara, tena mfanyabiashara mkubwa. Mifano ipo mingi kabisa. Kwa hivyo ni dunia iliyojaa fursa, inategemea wewe namna gani wewe mwenyewe umetumia kanuni ya kuzisaka na kuzitumia hizo fursa kwa kuzingatia sheria na kanuni zile zile zinazoongoza dunia na nchi yetu. Nimefurahi pia vile vile kuona kwamba wanazuoni wamezungumza juu ya jambo linalohusu ubunifu. Na hizi ni nyakati za ubunifu na mambo yako mengi. Wako watu mpaka ubunifu wenyewe wengine wanautumilia vibaya kwa kufanya uchochezi, kwa kufanya uharibifu, kwa kukusudia nia ovu za kuharibu watu. Yote yanafanywa. Lakini uzuri wasemaji na mashehe wetu wamesisitiza juu ya kufanya ubunifu, lakini kwa kuchunga sheria za nchi na sheria za dini yetu. Kwa hivyo niwapongeze, na sisi tunafurahi sana viongozi wa dini mnapofanya mambo ya namna hivi. Mheshimiwa babangu Sheikh Jongo, hongereni. Haya ni mambo mtu anaweza akayadhani kwa wepesi, lakini haya mambo katika jumuiko hili wako kwa namna yoyote ile watakaopata faida, na hiyo faida wataondoka nayo na ikawa ndio mwanzo wa mabadiliko chanya katika maisha yao, na kwa hivyo katika maisha na jamii yetu ya Kitanzania. Imesisitizwa juu ya amani kwa kiwango kikubwa sana, na imezungumzwa juu ya mafanikio makubwa. Na mimi niseme Kwa ufupi, ili nimalize nisije nikamaliza muda wa mgeni wetu rasmi. Nchi yetu tunakwenda vizuri sana, alhamdulillah. Na haswa nyakati hii ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya kazi vizuri. Ukimwona mtu amekuta kazi katikati iliyokwisha kuanzwa na wenziwe, na kwa moyo mmoja, kwa nguvu na maarifa yake yote, akajitahidi kuhakikisha haanzi kwanza lingine, anakamilisha yale yaliyoanzwa na waliomtangulia, na akayakamilisha kwa wakati, tena kwa viwango vya hali ya juu. Mtu huyo ni muungwana, maana alikuwa na uwezo wa kufanya mengine na hakuna wa kumuuliza, maana anayo ruksa ya kufanya hivyo. Lakini Rais Samia akaikamilisha reli. Juzi niliwaambia hapa Temeke ya SGR, na nilimuomba kakaangu Sheikh Mziwanda kwamba yeye kwa kuwa ni mtembezi tembezi, nikawaombea mashehe wa hapa Temeke wale wakata na wengine wapate nafasi wapande waende mpaka Dodoma, maana kuona ni kuamini. Hivi ni viashiria vyema vya namna ambavyo nchi yetu inasonga mbele. Siku hizi watu wengi hawapandi hata ndege kwenda Dodoma, wanaingia kwenye treni. Treni inachukua watu maelfu, mamia. Imeepusha mambo mengi sana barabarani. Maana wale watu wote, Sheikh, kama wangelikuwa wameingia kwenye mabasi kwa hicho kipindi cha miezi kadhaa, watu zaidi ya milioni 2 waliokwenda na kurudi ni sawa na mabasi mangapi? Kwa hivyo pale maana yake zimeepushwa ajali ngapi? Tumeokoa muda wa kiasi gani? Uharibifu wa barabara wa kiwango gani? Na hivi sasa anaiendeleza kazi hiyo kuelekea bara huko. Ila Sheikh Jongo ikishafika Mwanza, sasa huyu Sheikh Ndaki anayekuita babu utegemee atakuita mjukuu, maana atakuwa mjanja sana tayari. Sasa treni anaenda masaa 8 anafika Dar es Salaam, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam itakuwaje unadhani? Sasa hivi anakuita babu ni kwa sababu anatumia muda mwingi sana kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Lakini kwa kazi kubwa inayofanywa, naamini siku si nyingi mambo yatabadilika na yatakuwa mazuri sana. Kwa hivyo mifano iko mingi. Najua kuandaa madude ya namna hii, kongamano la sampuli hii ni gharama kubwa sana. Na hata sijui Sheikh Mziwanda akatumia mbinu gani kufanikisha mambo haya. Lakini sisi tuko tayari kuwaungeni mkono, kwa sababu ni jambo linakuleta watu wanapata uzoefu, wanasikia maneno, wanapata elimu katika nyanja na utaratibu tofauti. Kwa hivyo yaendelee mambo haya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi mmenisifu hapa katika wasemaji wamenitajataja hapa kwamba unakuwepo katika majambo hivi na vile. Sisi uwepo wetu ni katika kuhakikisha ya kwamba ninyi tunapoambia Rais Samia ni muungwana Na anapenda shughuli za kijamii hususan za dini, na anawapenda viongozi wa dini ambao ndio ninyi nyote, na yeye ana hofu na Mwenyezi Mungu. Ni pamoja na uwepo wa kwetu sisi tunapokuja katika jamii namna hivi, maana yeye hawezi kuhudhuria haya yote, lakini sisi ni mikono yake. Usiku naamkia Tanga, asubuhi uko DYCC Temeke, na usiku sio ajabu kuonekana mahala pengine, na mchana ukaonekana katika kusimamia barabara. Hii yote ni katika kuhakikisha ya kwamba tunakuonesheni namna ya utayari wa serikali, lakini vile vile uungwana wa rais wetu. Ndio maana sisi tupo, na ninafurahi zaidi pale ninapoona kwamba mazungumzo ya hadhara hii ni pamoja na kusisitiza juu ya nchi ipite kwa amani na utulivu, haswa kipindi hiki cha uchaguzi. Sasa inaposemwa haswa kipindi hiki cha uchaguzi, hiyo ni dalili njema kwamba hadhara hii imekubali na imeridhia ya kwamba mwezi wa 10 tunao uchaguzi. Maana yake tutatiki. Tumswalie Bwana Mtume. Hiyo ndio habari. Kwa sababu mtu atasemaje juu ya jambo la kwamba tuombee nchi yetu tupite vizuri na kwa amani na utulivu wakati huu? Maana yake hiyo ni dalili kwamba jamii imekubali ya kwamba sisi sasa hivi na wakati huu hatuna jambo jingine isipokuwa tuna jambo kubwa la kuchaguana la kidemokrasia. Na jana Sheikh Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali wa Kenya alisema kule Shamsul Maarifa ya kwamba anatuomba sisi wa Tanzania tutunze hii amani na tukae kwa utulivu, haswa kipindi hiki. Wao kwao kuna vurugu vurugu, na anasema hawana mahala pengine kwa sasa hivi walau nyoyo zao zikapata pumziko wanapokaa wanakutulia isipokuwa hapa Tanzania. Tumswalie tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni muhimu sana kuyazingatia mambo haya. Nirudie kuwapeni moyo Sheikh ya kwamba sisi watumishi wenu tuko tayari wakati wote kuendelea kuwaungeni mkono. Tuko tayari wakati wote kuhakikisha tunashirikiana nanyi viongozi wa dini ambao mnaisaidia sana nchi kuendelea kudumu katika amani na utulivu. Baada ya kusema haya, ninawashukuruni sana na ninaomba radhi kwa kutumia muda wako mwingi sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Mheshimiwa Waziri kwa speech hii ambayo imebeba mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo hayo.